Diamond ameweza kurejea Tanzania baada ya kuwa nje kwa muda ambako walikuwa na shows. Unafahamu mara ya mwisho walikuwa kule Guinea Bissau ambapo show yake imekuwa na mafanikio makubwa sana kuanzia mapokezi mpaka siku yenyewe ambapo waliweza kutumbuiza kila kitu, nadhani umeweza kukiona na sisi tuliweka hapa SNS, au sio? Kwa hivyo ameweza kurejea nyumbani na utafahamu tarehe 31 kwa maana ya mkesha wa mwaka mpya atakuwa akitumbuiza kule mkoani Kigoma. Sasa ameweza kuandika ujumbe kupitia Insta story yake, ujumbe ambao bado hauna majibu ya moja kwa moja. Ni kitu gani ambacho alikuwa anataka kuzungumza ama ni nani ambaye anamzungumza hapa? Ameandika kwamba dunia ina vioja hii jamani. Yaani wewe unakimbia kilomita 10,000, yeye anakimbia kilomita 5,000 tena na kubebwa kwenye gari juu. Halafu anajisifu na kushangilia kuwa eti kawahi kufika kabla yako, humuwezi kwa spidi ya mbio. Akaweka emoji za kucheka, alafu akaendelea, yani mijitu mizima haya haina. Akaweka emoji tena za kucheka. Umeona eh? Sasa hicho ndicho Diamond ambacho amekiandika kupitia Insta story yake, na bado ni ngumu kuelewa kwa sababu hapa mwanzoni anasema kwamba umekimbia kilomita 10,000 alafu mtu mwingine anakuja anakimbia kilomita 5,000 tena kwa kubebwa kwenye gari juu, alafu anajisifu na kushangilia kuwa eti kakushinda ama kakuwahi kufika. Umeona? Sasa sijaelewa bado moja kwa moja pengine Diamond analenga nini anaposema vitu kama hivi. Na by the way, huu ni ujumbe ambao umekuwa unasambaa sana sasa hivi mtandaoni, wengi wakawa wanajiuliza, wengine wanajaribu kuconnect dots tu kutokana na matukio yanayoendelea na vitu vingine kama hivyo, lakini bado huwezi nikasema moja kwa moja pengine ni kitu gani ambacho amekisema, kwa sababu yeye mwenyewe hajaweza kuweka wazi. Yeye kaweza kuandika ujumbe hivyo wa fumbo, kwa hivyo ni kazi kwako kutafsiri hiki ambacho alikuwa anataka kukimaanisha, au sio? Na kama unavyofahamu, Diamond sio mara ya kwanza kuandika vijembe kama hivi social media, amekuwa akifanya hivi mara kwa mara, unaelewa eh? Kwa hivyo inakuwa ni kazi kwako sasa kuelewa ama kutafsiri kile ambacho yeye amekiandika. Unaona mtazamo gani? Unadhani pengine nini amekimaanisha hapa? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.